Wengi wa Tanzania wanakosa kufanya hivyo, lakini leo naona Sure Boy amenipigia pasi ya mwisho ya Kipre Tchetche, anaweza kuiandikia bao timu yake Azam.
Aishi Manula pelekwa mpira vizuri kabisa mbele huku, peleka tena, geuka na kuja kuangalia huku, mpira unatoka nje.
Penetration pass nyingine, lakini kwa bahati mbaya kasi imeongezeka, John Bocco amechelewa, mpira ule umeweza kwenda nje. Mamidfield wachache nikiangalia mpira huwa naangalia viungo ambao wanaweza wakapenyeza mipira ya mwisho kwa washambuliaji.
Salum Abubakar unamfananisha na nani enzi zenu wakati mkicheza kandanda?
Salumu Abubakari anakuja kama enzi ya Asmani Abdara China, Ali Maumba, Amisi Tobias Gagarino, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaweza sana kupiga pasi za mwisho.
Naam, sina shaka mambo ni barabara kabisa, ya hapana shaka yoyote. Vizazi vya hawa watu walionitajia vinazidi kupungua kwa kiwango cha hali ya juu. Wale mafundi wa mpira wamebaki wachache sana kwa hivi sasa. Peleka tena mpira vizuri sasa pembeni huku John kuja kuangalia, bado anachezwa chezwa mpira ule. Haya, angalau Mbeya City kuna kitu wanatafuta. Peleka pale, go! Nilijua kwamba kuna kitu Mbeya City wanakitafuta kulingana na kwamba aina ya mchezo waliokuwa wakicheza ya ilikuwa ni kazi nzuri ya Steven Mazanda wakicheza kwa kiwango cha hali ya juu pale katikati na Rafael Alfa. Mbeya City wanapata bao la kwanza. Sasa ndo inaonekana Mbeya City wanaweza wakarudi tena mchezoni.
Mchezo bado umebalance. Azam FC wanatakiwa wawe makini kwa Mbeya City, wanafika langoni, wanapiga pasi fupi, wanashambulia. Nilisema sasa tutarajie kuona mechi kipindi cha dakika 45 kipindi cha pili. Bayo mechi bado ngumu, umakini unatakiwa zaidi katika mchezo huu ili Azam waweze kulinda goli lao, wasiweze kusawazisha hawa Mbeya City.
Haya, kwenda juu kabisa kule Geoffrey Mlawa, lakini golikipa Aishi Manula kushaanza mpira pembeni. Racine Diop, mabao ni 2-1, Azam 2 Mbeya City 1. Dakika ni ya 57. Refa anasema hakuna madhambi. Aishi Manula ajaribu kucheza cheza mpira, unapelekwa mpira moja mrefu mbele. Salum. Haya, hata hapa unachezwa mpira, kuja kucheza mpira katikati. Racine Diop pelekwa mpira mmoja sasa, anakwenda Farid akicheza mpira vizuri kabisa, unatolewa mpira ule nje. Hilo ndo goli ambalo Aishi Manula pamoja na jitihada zake zote kajikuta na uruhusu mpira ule unakwenda katika nyavu. Aligusa kidogo ule mpira.
Ni shuti kali limepigwa ndani ya 18 ambalo huwezi kumlaumu mlinda mlango kwa sababu wamegongeana vizuri Mbeya City, na mfungaji kwa kweli ameweza kupiga shuti ambalo halina lawama kwa mtu yoyote yule, hususan goalkeeper.
Kataa hapo anacheza mpira vizuri katikati ya uwanja. David John ananyua mpira vizuri kabisa juu huko.